Zaidi.
Baada ya wikendi nzima ya mchezo wa paka na panya kati ya maafisa kutoka tume ya kupambana na ufisadi EACC na gavana Ferdinand Waititu maarufu kama Baba Yao,
It is not possible to say that a governor who has a police escort ran away. So I think also we need to clarify some of those things.
Waititu alijisalimisha katika makao makuu ya EACC majira ya saa 2:30 asubuhi. Alikuwa amefika hapa kuandikisha taarifa, lakini baadaye akatiwa mbaroni.
There was a miscommunication in the first letter that came out from the DPP. It showed a different date. But yesterday, he came in quite late in the evening, and as you are aware, the directive from the CEO was that he reports here. And we thought it wise to come this morning.
Susan Ndung'u, mkewe Waititu, pamoja na afisa mkuu anayehusika na ujenzi wa barabara Luka Mwangi Waihenya walijisalimisha adhuhuri. Sasa ni washukiwa wawili tu ndio bado hawajajisalimisha. Waititu na mkewe Susan Ndung'u wanatuhumiwa kupokea kiinua mgongo cha takriban shilingi milioni 51.2 kutokana na utoaji wa zabuni kinyume cha sheria kwa kampuni ya MS Testimony Enterprises Limited kwa minajili ya ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kiambu. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji akidokeza kuwa sehemu ya fedha hizo zilitumika na kampuni ya Saika 2 Estate Developers Limited kununua hoteli ya Delta inayomilikiwa na Waititu wakiwa na mkewe Susan. Amri ya kukamatwa kwao ikitolewa siku ya Ijumaa. Gavana Waititu anajikuta pabaya akikabiliwa na hatari ya kupoteza kiti chake baada ya jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi kutoa uamuzi kuwa gavana yeyote atakayekabiliwa na kesi ya jinai kotini ataondoka mamlakani na naibu wake kuchukua hatamu za uongozi. Na tayari shinikizo za kumtaka Waititu ang'atuke zimeanza.
Wale ambao wanapelekwa kotini wasije wakaenda karibu na ofisi zao. Order ilitolewa.
Waititu wakiwa pamoja na mkewe pamoja na maafisa katika kaunti ya Kiambu wanakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo matumizi mabaya ya mamlaka, ukiukaji wa sheria ya utoaji wa zabuni miongoni mwa mashtaka mengine. Jeff Kirui, KTN News.